Kweli inawezekana.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba hamtaki kabisa. Ona.
Mume wangu. Wajagwa. Jagwa. Yule nani? Vipi?
Basi basi, mke wangu.
Subiri, yule nani Jagwa? Niache.
Nimeshakuacha.
Hivyo mwanaume, eh? Nikufanyie nini labda ni babangu ili ulizike? Wache kunitia aibu hapa mtaani, yani unaniingizia mwanamke humu ndani kabisa, yani hadharani babangu kabisa. Hivi nikufanyie nini wewe mwanaume wewe? Juhudi zote ninazozifanya kwako wewe babangu, lakini bado uliziki, unazidi kunidharau. Hivi nikufanyie nini wewe? Nikufanyie nini ulizike Jagwa lakini babangu? Eh? Kwani unanitia aibu hapa mtaani? Eh, unanitafutia jina gani? Au mpangaji mpya kuna kipi alichonizidi mimi? Yaani wanawake zenu tunajitahidi kufanya mambo yote muhimu kwenye ndoa, lakini cha ajabu hamliziki hata robo, yani hamliziki. Ndo kwanza kama tunaanza vile hivi nini lakini we baba wewe. Haya, bado haitosha niwe mwanamke wako unamuingiza humu ndani mchana kweupe, mbuzi saizi wanakula majani. Kwani mimi nimesafiri? Yaani kutoka tu kwenda hapo nyuma tu ndo matukio kibao ya dakika 10 tu. Au ukipewa dakika 90 wewe utanifanya matukio mangapi wewe baba wewe? Hivi mpewe nini wanaume ili mlizike lakini wanawake zenu?
Unaposema nakosa nini, mimi vipo vitu vingi ambavyo navikosa kwako, lakini ninachokuomba tu, sitaki niviseme hapa barazani hapa na nitakuwa kama nakuzalilisha. Bora twende ndani tu nikwambie ni vitu gani ambavyo navikosa ambavyo nimevifuata kwa mpangaji mpya.
Unizalilishe mara ngapi? Yaani mchana kweupe jua ndi. Ah, yule mwanamke ana kipi ambacho kanzidi mimi sasa?
Ni vingi mke wangu amekuzidi, kwa sababu yule mwenzako ana vitu kibao ambavyo anavifanya, wewe hujawahi kuvifanya. Mwenzako yule anapiga miguu mitatu, wewe miguu mitatu wendi. Eh? Mwenzako ana staili nyingi ambazo zinaburudisha kwenye sofa, kwenye kitanda, popote unapotaka anakupa mpangaji mpya. Yule kama kufuzu basi kafuzu kwenye vyuo vya Cuba. Anafanya kila kitu ambacho mwanaume anatakiwa afanyiwe. Lakini mke wangu wewe umekuwa una kauvivu kidogo, ndo maana mimi unanikuta sometime unachepuka kwenye hilo jambo. Alafu nataka nikwambie kitu mke wangu. Nyinyi wanawake mmekuwa ni wepesi wa kusema hata wanaume wape nini hawaliziki, lakini hiyo nini mmekuwa mwitoi, na sisi tunaifuata hiyo nini tunaitaka. Lakini usichokijua huyo mwenzako mpangaji mpya hiyo nini anatoa, na alhamdulillah, mashallah, yule mtoto yuko vizuri, ni mtamu mke wangu. Hata kama wewe ungekuwa na jinsia ya kiume kama niliyokuwa nayo mimi, ungetamani kwenda kwa mpangaji mpya, ana vitu special. Lakini nachotaka nikwambie mke wangu, mwenzako yule anaenda matundu haya matatu yote anatendea kazi.
Sasa hivyo vitu ambavyo anakupa yeye, hivyo sijui matundu matatu sijui manne, kuanzia leo yote nitakuwa nakupa. Ila yule mwanamke kanunua ugomvi. Ninapokutana naye yani namfanyia ambushi moja hamna. Yaani nitamuumiza, bora mimi niende jela kwa ajili yako wewe. Alafu sasa nikukute tena unahangaika hangaika, baada ya saa tayari nishakupa fungu, kute tena unahangaika. Baba, nitakutia mibisu wewe. Yaani sijui utakuwa, yani wewe zaidi ya bucha utakuwa wewe. Sawa? Haya, twende ndani nikakupe.
Sasa mke wangu tulia hapo hapo. Kama umeamua kunipa kweli mme wako hivyo vitu na mimi niburudike, sina haja kwenda kucheza kwenye uwanja wa jirani.
Yaani picha linaanza sasa, twende kulianzisha. Twende ndani nikakupe.
Tatizo lako wewe baba mwenye nyumba, hujiongezi. Ungekuwa unajiongeza, mimi ningekuwa nishasamea na hiyo kodi.
Wewe mimi unataka nijiongeze na nini? Kwa sababu mimi ninachokitaka wewe uhame pale nyumbani kwetu, maana kukaa kwako pale kwenye nyumba yetu kuna mkwaza mke wangu. Yaani mke wangu anakuwa haishi kwa amani, haishi kwa raha. Wakati mwingine hata ninapokuwa nataka mimi nipate furaha, eh? Furaha mke wangu anifurahishe, pia sipati hiyo furaha kwa sababu tu anandunia kwa sababu yako. Na mimi sina kosa lolote nililolifanya. Wewe tu uwepo wako pale kwake pale nyumbani kwetu ndo kunasababisha mke wangu mimi ananunia nunia kila wakati. Kwani uondoki tu hiyo hela ukisamee kuna shida gani?
Kwa hiyo huwezi kujiongeza. Wewe si mtu mzima wewe. Yaani inamaanisha kwamba ungekuwa bebi wangu, ungekuwa unanila mimi, hiyo kodi hata ningeisamee tu mimi nikaondoka zangu. Ningetafuta hela ninapojua mimi nikahama.
Kwa hiyo wewe unataka mimi nikukule wewe? Haya, na mimi nakukulia wapi wewe? Kwa sababu Kama nitakukula wewe, lazima mke wangu tu atajua hii habari, kwa sababu kwanza hakuna sehemu ya mimi na wewe itakayokuwa ya siri. Umeona? Pale tu nyumbani na kuona vile unavyofanya vile chooni mule ukiingiza watu, yani milio yako kule inaisikilizia sikilizia wakati mwingine, japokuwa inanishawishi, lakini sasa ndo hivyo, mimi pale nyumbani na mke wangu, umeona? Atajua tu mke wangu bwana.
Hawezi kujua. Labda umwambie wewe.
Alafu pia wewe una watu wengi bwana.
Kuhusu wanaume wengi, hii ni mali ya umma, kila mtu anatumia. Alafu unaonekana bado kijana. Sema yule mkeo anakuzeesha. Yaani mkiongozana kama mtu na bibi yake. Na inaonekana ukipiga goli moja tu habari yake inakuwa imeishia hapo, anakususa kabisa. Ila mimi ukinasa tu, ukipiga goli moja ukachoka, baba amka tuendelee. Goli la pili na kuamsha, goli la tatu na kuamsha, mpaka mabao haya matano.
We.
Yaani hapa ni chapa ilale tuondoke kwao. Wewe unatakiwa uwe na mwanamke kama mimi, kitoto cha 2000, chuchu saa 6, huku nyuma shepu imenawili. Sho sho, yani mimi ningekuwa siwezi, nisingekuwa na wapanga chooni. Watatu kabisa, wanne wamekaa pale, mwingine mwingine, na kila mtu pale anakuja na staili yake.
Hey, wajua mpaka mimi najiuliza hiyo nini ina shukurani, maana watu wote kila mtu anekuja anaondoka na furaha.
Na kila anayekuja na nguvu yake, mwingine ana nguvu ya chips zege, mwingine chips kavu, mwingine ugali wa dona, mwingine ugali wa sembe, mwingine ugali wa mtama, hivyo. Mimi nachapa tu wote.
Hawa wanaokuja si ndio wanaitwa na madawa wanaokula kula chipsi wewe.
Kuna wengine wametoka mikoani kama yule jamaa mwenye nywele katika mkoani yule.
Kwa hiyo sasa hapo wewe unaniaminisha hapo mimi na mimi nitakuwa nakukula au sio?
Yaani wewe ukinasa tu hapa uchomoi.
Kweli?
Kweli inawezekana.
Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji.
Kumbe ndo ujinga wako. Ndio maana unashindwa kutafuta hela ili huyu mpangaji aondoke ndani kwangu.
Tatizo mke wangu, wewe unakurupuka tu. Yaani umetoka huko mabio umekuja hapo umekurupuka. Kwanza umeharibu. Hapa mimi nilikuwa nambembeleza huyu binti ili atupe hata hela nusu, ili eti atupe hela nusu, tumpe hela zake nusu ili ahame, na ndo nilikuwa nambembeleza hapa. Wewe unaniona mimi sifanyi chochote, maana yake nini sasa? Kwa sababu mimi nimemwambia wewe pale nyumbani unakaa, mke wangu unamkwaza. Mi sina raha na mke wangu, nikitaka mahaba sipati, nikitaka utamu sipati, nanuniwa nuniwa tu kwa sababu ya wewe tu kukaa pale nyumbani kwangu. Sasa tukutafutie hela nusu uhame pale nyumbani kwangu, iliyobakia sisi tutakumalizia kidogo kidogo. Wewe umekuja umeharibu kila kitu, yani ushaharibu kila kitu mke wangu wewe.
Nyo, wewe unadhani mimi sikujui wewe? Sikujui wewe. Unambembeleza hapa uchochoroni wewe. Mazingira kama haya ukambembeleza yule binti. Unamtaka kitu gani? Kama kweli mlikuwa mnabembelezana ili wewe uje umpe kodi nusu, kwa nini usingembembelezea nyumbani? Tena tukiwepo wote watatu. Au hiyo kodi sasa hivi imekuwa siri?
Mke wangu bwana, hii ndo sehemu tulivu, sehemu ya kubembelezana. Isitoshe mke wangu, pale nyumbani yule binti ndo wa mwisho kuingia, ndo wa kwanza kutoka, eh? Wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Anakuja pale saa 6 za usiku, anaondoka pale saa 10 alfajiri, namuona saa ngapi? Au wewe labda mke wangu ulitaka mimi nimsubiri pale saa 6 za usiku, alafu uniambie oh, unamsubiri unataka kunichiti, ndio unavyotaka wewe eh? Kwanza mke wangu wewe hata hujui mimi nimeshapata mpango kazi wa kuipata hiyo hela nusu. Umeona? Leo kuna timu zinacheza, nataka kubeti niweke shilingi 10,000. Nitapata nusu japo 150,000, tutampa nusu ataondoka. Kwani shida mke wangu iko wapi?
Wewe jinga wewe. Yaani wewe usinifanye mimi mtoto mdogo. Na baada ya kuona na wafubanieni sijui ndani, sijui chooni, sasa hivi mmeanza kufatana huku vichochoroni. Ninakwambia hivi wewe, kuna kitu unachokitafuta. Na usingekuwa mume wangu wewe ningekupiga Wewe.
Mke wangu. Mke wangu hapa majiani hapo unataka kunipiga kichochoroni?
Twende huko bwana.
Yaani udugu wangu, yalo nikuta wewe acha. Yaani kutafuta kote kule. Shoga na jambo linaniuma linaniuma tena. Si unanielewa? Yaani hapa nimekaa chini ila mimi sijakaa, yani sijakaa ile ninavyokaa. Shoga hapa maumivu tupu. Hivi kwanza unamkumbuka ule mdada tulikutana naye siku ile na mume wangu?
Namkumbuka, si yule mweusi kaa wingu la usiku.
Sasa kichwa nikuta leo. Mama lilonikuta leo liko hapa, sina pa kulitua zidi ya kwako.
Yule mwanamke mimi hakunifanya mimi nicheze michezo ambayo sijawahi kuicheza. Nimepita zangu kwenye mambo yangu ya vikoba, shoga, narudi nyumbani, fungua mlango, fungua na wewe. Ile unafunguliwa mwanamke. Shoga, hasira mimi ziko hapa, cha kufanya sina. Yaani nilikuwa nimepanga nifanye ambushi gani? Lakini mume wangu huko na huko huko na huko kanishika. Mume wangu nginja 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 nginja, mimi na yeye ugomvi ugomvi gani? Ugomvi ugomvi gani nakwambia pale. Mimi kweli kichaa chizi unanijua, lakini yale maneno sijawahi kuambiwa na mwanaume hata huyu. Yule mwanaume akuniambia mke wangu wewe sio fundi. Mke wangu unipi sijui majicho sijui matundu, unipi matundu matatu. Shoga, mimi leo nimechezea michezo ya matundu matatu. Yaani nimekataa shumu, nimekataa na ume wangapi mimi wenye hela zao. Ila kwa lile chizi langu pale shoga, macho matatu sijui matundu hayo nimeyatoa.
Lakini udugu wangu kabla hujatoa ungenifuata mimi udugu wako.
Basi kwani nilijua udugu wangu? Yaani ule mlango mimi nimehangaika kufungua nimeshindwa. Nimuite mume wangu. Kumbe sijui ndo alikuwa anamuandaa sijui. Mwali mlango ulivyofunguliwa mtu kaenda. Mimi nina la kufanya. Shoga, huko na huko nitakukumbuka wewe kwenye yale majanga umemfumania mume wangu, kukumbuka shoga yangu. Yaani nimekuja kukumbuka sasa yale maumivu. Nikasema mimi li jambo kwa Keti nalifikisha.
Lakini udugu wangu kabla hujatoa ungenifuata mimi udugu wako. Wanaume wana hata shukrani shoga yangu. Hata ulipeleke mdomoni wapi? Haliziki.
Yaani shoga hapa inaniuma hatari. Yaani nimekaa lakini kaa ukijua ndugu yako nimekaa nateseka. Yaani naumia na kutegemea wewe udugu wangu Keti, sina kingi. Yaani sina mtu mwingine ambaye namtegemea.
Ndio maana shoga yangu toka umefika umekaa upande upande kama gari katika center boti. Haya twende kazi, unataka nikusaidiaje?
Mimi nimekufuata hapa nataka kampani yako wewe. Sijui unanielewa? Yaani yule mwanamke leo nataka tupite mtaa kwa mtaa, yaani sensa leo tuna sensa na mtu huyu mmoja tutapomkuta. Ambushi gani mimi haiwezekani mimi hapa niende nikafanyia maumivu kama yale shoga, naumia.
Shoga yangu kwanza unaona unapoteza muda. Kwangu mimi sio unaniomba, hiyo ni amri. Tem tuondoke bwana.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoisha maana kuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji
Ona sasa anavyofanya.
Yaani anakopa hapa hapa, haiwezekani aende mbali. Yaani tuko hapa atupotea atupoteaje?
Nakwambiaje? Patachimbika umtaa leo, ama zake ama zetu nakwambia.
Na wewe ajaenda mbali, kaenda huku.
Hey. Twende huko huko.
anayoisha maana kuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Hebu toka. Tembea bwana, tembea.
Wewe hebu usinikaripie.
Tembea. Ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Unajua nakuheshimu sana eh? Haya, kipi hicho ambacho kimekufanya wewe unakuja unaingia humu chooni wakati mimi naendelea na starehe zangu? Wewe unajua umenikatisha mambo mangapi mimi? Ni kipi kilichokufanya wewe uje uingie humu chooni bila kubisha hodi? Wewe unajua kama hizi nyumba za watu? Umenikatisha starehe yangu, mimi nafanya starehe yangu. Hivi hujui kama kujisaidia ni starehe? Wewe unajua tusifanye mazoea. Kwa sababu mimi na wewe tumezoeana na kusaidia kukutafutia vyumba, basi unataka kuingia mpaka na kwenye familia yangu unaleta masuala yako ya ajabu ajabu. Habari zako zote nazo ninazo na nilishazipata. Wewe unawapanga wanaume chooni kule nyumbani kwako. Sasa unafika na hapa nyumbani kwangu unataka kuniletea balaa, si ndio? Hivi mfano hata mke wangu angefika hapa na akawa yuko hapa, alafu ghafla akaona mimi na wewe tunatokea humu, nini kingetokea? Ama nini ambacho angefikiria? Unataka kunidhalilisha, si ndio?
Wewe naye hebu acha ushamba. Hapa tunaongea hayo masuala, mke wako hayupo. Mke wako anakujaje? Alafu mtu mzima anashindwa kujiongeza. Hivi wewe ni mwanaume kweli zimetimia? Yaani ng'ombe kafia buchani anashindwa hata kujiongeza eh? Yaani hata kunigusa tu nashindwa jamani. Hata kidogo tu ungesema mimi ningekuonyesha tena, choo kipo kisafi, mazingira fresh.
Nakuomba kaa kimya. Alafu mimi sio mjinga. Mimi na akili zangu timamu. Mimi mstaarabu, mimi msafi, sina masuala ya kipumbavu au si kwenye majumba jumba, si kwenye machocheo yasiyoeleweka. Mimi sina huo utaratibu. Alafu mimi na mke wangu. Mke wangu yuko mzuri, mke wangu ana shepu, mke wangu ameumbika, mke wangu ana sura, mke wangu ana kila kitu ambacho wewe hauna.
Unasema ho, mke wangu ana shepu, si mke wangu ana nini, si nini na nini. Anaupaga miguu mitatu au ndo mguu mmoja? Tena akiukunja na ukaza uachii.
Sikiliza nikwambie. Mimi nakushauri tu kama dalali wako. Hapa nilipo niko nahangaika kuitafuta ile pesa ya kukurudishia wewe ili uame pale. Natafuta mteja mwingine ili uame pale. Lakini bado hujatosha, unaleta na hili balaa. Haya, hawa ni wa wapi nao? Umewakosea nini hawa?
Hayo mambo hayakuhusu, au mambo ya wanawake.
Alafu sikiliza, wewe na huyo mama mwenye nyumba yangu, kumbe ndo mmepanga kutafuta kodi yangu ili mnirudishie. Sasa mimi ninachowaomba, jiongezeni tu. Mkijiongeza kwangu kama mimi nilivyokuja vile, ungenitunuku hata kimoja cha mkwezi. Alafu mimi ningekuachia hiyo kodi. Msipojiongeza pale mimi sitoki. Na sidhani kama mtaipata hiyo pesa yangu. Yaani mimi naingia kabisa huku tena kulikuwa kuna faa, hakuna hata mambo mengi. Kidogo tu unaanza kupiga kelele.
Wale wadada wanakutafuta wewe. Wametoka hapo, wametoka kwa spidi, lakini naamini wataendelea kukutafuta siku nzima. Na wakikukamata wale. Mimi nakwambia kila siku ishi nimesema.
Yaani wewe.
Nimesema mimi jamani. Eh? Wewe mtu haeleweki. Unamshauri hili hataki. Unamwambia hivi hataki. Haya, nyinyi msimuue huyo jamani. Msimuue huyo. Eh.
Mwenye nyumba naye. Baba mwenye nyumba naye.
Kumbe anamdangia.
Baba mwenye nyumba naye.
Kwa tunafanyaje ndugu wangu? Maana ametupotea hapa.
Sikiza nikwambie sasa. Hapa leo tukisema tukimbie hivi shoga kama sawa sawa tunatonga maji kwenye kinu. Sasa cha kufanya, mimi ngoja niende hivi, wewe kimbia hivi. Tunakutana mbele ya safari. Huyu leo tunaye na tunatamba naye mji mzima. Sijui unanielewa?
Sawa ndugu wangu.
Nyumba nayoishi amani hakuna kabisa. Mama.
Samani dadangu za saizi.
Salama.
Hivi huko upopita hujakutana na mdada fulani hivi kavaa pensi nyeupe, t-shirt nyeusi na kepu mfupi mfupi hivi?
Umesema kavaa nini?
Kavaa pensi nyeupe, t-shirt nyeusi mfupi na kikepu kavaa.
Si yule mpangaji mpya?
Ndio huyo huyo. Kumbe unamjua?
Dada. Yule dada. Yaani nilivyomuona tu anakimbia, nikasema huyo kashayamunya tayari. Sasa kwa taifa yako sikiliza nikwambie. Yule dada ni mtu mbaya sana hapa mtaani. Yaani mbaya hafai. Hapo unavyomuona anatembea na kila mtu. Si unanielewa? Na mimi namtafuta siku akiingia kwenye 18 zangu. Hey, atataja majina yote ya ukoo wake.
Sasa sikiliza. Nyinyi mtakutana siku yoyote. Ngoja mimi nikamalizane naye.
Nyumba nayoishi amani hakuna kabisa. Mama mwenye nyumba hamtaki kabisa.
Kazi.
Hapo hapo kibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.
Hivi wewe una hata aibu?
Hebu niambie shida iko wapi?
Kwanza kabla hujaongea na mimi, naomba hilo jina la shemeji ulifute. Tena ukome wewe baba wewe. Tena nisikilize vizuri wewe bwana wewe. Yule unayemuona rafiki yangu ni zaidi ya ndugu. Cha kumuingizia mwanamke jua kali kama hivi, unamuingizia mwanamke afu anakuja unamuongelea maneno ambayo hataeleweki. Afu wewe tunamsifia mwanamke mwingine, oh, sijui mimi yule mtamu. Kwani nyie wanaume mna nini nyie jamani nyie? Ka! Yaani mwenzenu mie pu. Mnashinda, yani mnanishinda hata tabia, sijui nisemeje. Mtoto wa watu mpaka leo amefanya vitu ambavyo hata hajawahi kuvifanya kwenye maisha yake. Anakupa kitu ambacho mimi mwenyewe sijawahi kwanza, hata siwezi. Yaani siwezi. Kwanza kwa nini nifanye hivyo? Tena bado huyo huyo anaenda anakubali ukamuumize kwa sababu ya haja zako wewe. Hivi kweli? Eti yo macho matatu, nimevaa macho matatu. Macho matatu gani unayoongelea wewe mpaka mtoto wa watu kamwakupe? Eh? Kwamba ulivyopewa hivyo wewe ndio utatulia. Kama li mtu likiwembe likiwembe, na sasa hivi kuna magonjwa dawa hamna. Kaa ukijua mbwa wewe.
Na nilikuwa nakutafuta ili unipe majibu ya hicho ambacho unakizungumza. Na leo nimegundua ili upate vitu vizuri kwa mwanamke wako ni lazima umtibue. Na hiki ndicho kilichokuja kutokea. Jambo la kunishangaza ambalo mpaka sasa hivi najiuliza sijapata majibu. Mambo ambayo nilitegemea atakuwa ni mapya kwa mke wangu, nimekuta yote yako open, njia ziko nyeupe, yani kafunguliwa, barabara zote zinapitika, hakuna hata sehemu ambapo kuna kona kona wala bonde. Hili ni jambo ambalo mpaka sasa hivi najiuliza maswali sipati jibu. Mke wangu kajifunzia wapi hivi vitu? Je, ni nani aliyeanza kumtoa? Mke wangu amekuwa ni wale pita kapita, yani kila kitu kiko fresh. Ni nani aliyekuja kuwa wa kwanza kupita kwa mke wangu?
We baba koma wewe. Mimi naujua nini?
Usinikomeseshishe. Bora hata umekuja.
Ehe, haya kuna nini hapa?
Sikia shogangu nikwambie. Huyo mme wako sijui ulivyoniambia vile asubuhi, sijui nimejitutumua mie, sijui macho matatu. Nimempa mme wangu nakwambia ili alizike. Yaani hapa nipo sijui nini na nini. Maumivu ya bure shoga yangu. Mwanaume mwenyewe anasema kwanza alivyokuja kapita, yani hamna kitu. Na hapa nilipo ndugu wangu ndio kwanza hapa pia picha lilikuwa linaanza na ndai eti nikamwonyesha huyo bwana alioanzisha huo mchezo kwako.
Yaani wewe mwanaume kweli punguani. Yaani umekaa hapo unaongea masuala ya kijinga, mimi nahangaika na huyo mara yako mtaa mzima au unamtafuta yeye, wewe unakuja kuongea kwa rafiki yangu ujinga, si ndio? Kwa hiyo mimi chizi kujitoa kote kule, mimi chizi, mimi mjinga, si ndio wewe?
Si nimekuta njia zimebanduliwa.
Sasa wewe nahisi unijue. Wewe, hivi wewe.
He.
Nisaidie udugu wangu, nisaidie.
Wangu sasa hapa barabarani nitafanya shida.
Nisaidie.
Ndio nguo huko uelewi pale.
Aibu na
Eh. Dada samani, habari yako?
Salama, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, za kwako?
Safi. Eti unamfahamu Mshua?
Ndiyo nafahamu.
Tulikuwa tunaomba tuelekeze kwake, maana sisi wote watatu hapa tuna shida naye.
Mna shida gani na Mshua?
Dada yangu samahani, we kama unamfahamu Mshua ni heri tu katuambia, na kama umfahamu ingekuwa vizuri pia katuambia, maana tuna shida sana na huyo Mshua. Maana hata tukikwambia shida yetu hautaweza kutusaidia.
Vizuri sana, lakini mi sioni hata haja ya kunificha, kwa sababu hiyo sababu inayofanya mtafute Mshua mi tayari nishaijua. Labda tu niwaambie, Mshua ni mtu ambaye hakwepeshi. Mshua ni mtu ambaye hapitwi na sketi wala gauni. Na kingine tu niwape taarifa ndogo. Katika wanawake wa Mshua, mi mwenyewe ni mmoja wapo mnavyoniona hapa. Kwa hiyo Mshua namjua nje ndani, namjua A to Z, namjua ni mtu wa aina gani na ni mtu wa rangi gani. Na kama sikosei, shida yenu kubwa ya kumtafuta Mshua, mnataka kugongwa alafu mlipwe, si ndio hivyo?
Ehe, hapo hapo dada, kweli. We vipi niache? Kweli dada, niache hiyo nini? Kweli dada, hujakosea. Ni hivyo hivyo. Tuna shida kweli yani hapa. Tufiche fiche ya nini? Ni kweli shida yetu ndio hiyo hiyo.
Kwa hiyo mnaenda kwa Mshua ili mfanye sexy group?
Hapo hapo shogangu, kama ulikuwepo ulijuaje? Yaani tuna shida sana na huyo Mshua. Laiti tukimpata, lengo letu ni hilo hilo.
Ah, Mshua leo kazi unayo. Naiona hii njia, nyoka nayo moja kwa moja. Nyosha kwa mbele kidogo, mtaona nyumba nyeupe ya Kishua kama jina lake yeye mwenyewe alivyo Mshua. Hapo hapo ndio kwake, mtakuwa mmefika.
Sawa, asante.
Haya, bye yenu.
Haya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa.
Ona sasa anavyofanya. Ona sasa anavyofanya.
Mama mwenye nyumba.
Na waona wenyewe. Nahisi huko ndani mtakuwa mmeenjoy pia mmekipata mlichokuwa mnakitaka.
Tumekipata wapi? Zaidi ya kutumika tu humo ndani kufiligiswa juu chini, katutumia anavyojisikia yeye. Kwanza dada yangu nikwambie, mimi hayo mambo sijui ya sex group, sijui mambo nimeyajulia tu humu ndani, nilikuwa siyajui nini, ndo kwa mara ya kwanza nafanya hicho kitendo. Hamna tulichoambulia zaidi ya kukopwa tu, zaidi ya kutuambia tumwachie namba za simu atatuma hiyo pesa. Yaani ubaba alivyokuwa msumbufu, staili zote kwanza anaziweza, anazipiga kwanza, anapiga show, yani sikwambii. Popo kanyambingu yeye, mende sijui kafia wapi yeye. Yaani yeye anafanya hachoki huyu baba. Yaani ndo kwanza ndo nyumba ya kwanza na kutoka baba kwanza na maajabu. Sio, unaelewa dadangu? Yaani tumefiligiswa anavyojisikia yeye. Alafu atuambie pesa anatumia kwenye simu. Hivi dadangu yuko kwa inaingia kilini? Eh? Utumike na huyo Mshua. Alafu na kutumia pesa. Hivi unaona imekaje hapo dadangu?
Kwanza niwape pole mashoga zangu kwa hili lililowakuta. Ila tu niwape ushauri kidogo. Kama kweli Mshua akasema mtulie atawatumia pesa, inabidi mtulie kweli. Ila mkajifanya wajuaji, hamtuambulia 100 wala 200. Mtakopwa na mtaenda hivyo hivyo. Lakini mkitulia kama alivyowaambia, hiyo hela atawapa. Kingine, kuweni wavumilivu. Kadiri mtakavyokuwa mnakuja hapa mnazidi kumnogesha, naye ndivyo atakavyokuwa anazidi kupandisha dau. Lakini kama mkija mkajifanya sijui nini na nini, mtaishia tu kukopwa. Habari ndio hiyo. Na kama mmemaliza, mnaweza mkanipisha, mimi nikaingia ndani nikaendelea mambo.
Jamani, huyu Mshua achoki. Maana si tumetoka kufanya hicho hicho unachotaka kwenda wewe kukifanya. Dakika ya mwisho nayo unataka kuingia ndani. Jamani, amekuwa kama punda achoki. Ah, hapana kwa kweli.
Labda tu niwaambie kitu. Nadhani ile mwanzo tumekutana niliwaambia mimi Mshua namjua vizuri. Kwa hiyo ndio mlikuwa mmekuja watatu mfanye sex group ili mkomoe Mshua. Kwa taarifa yenu, Mshua akomoleki kwa chochote wala kwa lolote.
Yule baba kama ni kunyooshwa utotoni mwake, alinyooshwa vizuri ikanyooka. Ana uwezo wa kupiga show na watu 10 hadi 20 kwa siku. Sembuse nyie watatu. Aya, sasa hivi mmekuja nyie, mmetoka naingia mimi, natoka nakuja mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo yeye muda wote ni kupiga tu show. Yaani hiyo ndio style yake kubwa. Kupiga show na kulipa pesa unaondoka. Kama hajakulipa atakutumia kwa sababu yeye mambo yake ni ya benki benki. Akaagi na cash, labda hiyo niwaambie. Kwa hata siku nyingine mkija akawaambia nitawatumia, kweni wapole. Ila mkijifanya wajuaji, hamtuambulia chochote. Na kingine, kama itatokea akawaita kwa siku nyingine, nyie msisite kuja. Kujeni tu, atafanya anachokifanya na nyie mtafanya mnayoyajua, nyie mtaongezea ujuzi wenu mliofunzwa na ambao mmejifundisha nyie wenyewe. Kikubwa mnazingatia hela. Msifikiri Mshua hapa ana mke wa kuoa au eti atamuoa mke yeyote. Hapana, yeye unachokuja hapa wewe unaweza show, mpige show akulipe chako uende. Kwa hiyo kama mna nia ya kutengeneza maokoto, kuweni wapole, msiwe wajuaji. Mimi ushauri wangu tu ndo mashoga zangu.
Shemeji yangu.
Kitambo sana tujaonana.
Bwana Ibrahim Ahmed Kitimbu.
Ibrahim Ahmed Kitimbu huyo huyo. Mimi nilikuwa najua umeshalisahau jina. Japo dunia yetu ya leo inatubadilisha sana majina kutokana na utafutaji wa riziki ama kitu unachokifanya. Niambie shehe wangu.
Kiukweli nimefarijika sana kukutana na wewe hapa.
Niseme tu nimefurahi kuonana na wewe shemeji yangu. Miaka mingi sana tujaonana.
Ya.
Na kutokuonana kwetu ni kwa sababu ya utafutaji wa riziki na masuala mengi kadha wa kadha yanayotufanya tuendelee kuishi katika hii dunia yenye mahitaji mengi. Furaha inabaki kuwa pale pale kwamba tumeonana hata kama tujaonana zaidi ya miaka 10 na.
Ya.
Kuonana kwetu huku leo itoshe ionekane kama tulishawahi kuonana, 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 kuonana.
Kuonana, kuonana.
Vipi harakati lakini za kimaisha zikoje?
Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, harakati si mbaya, japo Waswahili wanasema ndondondo si chururu, kidogo mchuzi unachuruzika na sisi tunalamba. Hatuwezi kusema upepo ni mbaya, hapana.
Kwenye hilo jambo la riziki hapo lazima tuliongelee kwa umakini sana. Umesema ndondondo si chululu.
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu usiporidhika na kile unachokiita kidogo, wakati kwa mwingine ni kikubwa na huenda kikamtosha na akashukuru sana, upo uwezekano wa kukufuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu hugawa kwa mafungu na anapotoa anaamini kinawatosha hawa waja wangu naowapa. Kwa hiyo mimi niseme tu, ondoa hiyo kauli ya kwamba ni kidogo unachokipata, bali hicho unachokiona kidogo kichukulie kuwa ni kikubwa, kwa sababu kwangu mimi huenda nikakiona kikubwa na kinanitosha nikikipata.
Ya, wanasema wakati mwingine unaweza kulazimika kulifanya jambo lisilofaa kwa ajili tu ya kukunusuru na jambo lingine, ili mradi maisha yaweze kusonga. Na wakati mwingine si kila jambo utakalolifanya wewe wengine wataliona linafaa, ila unatakiwa kujiangalia wewe kwa wakati huo, wakati unalifanya, je, linakufaa? Ukiona linakufaa wewe, huna haja kumfanya mtu mwingine alione linafaa, isipokuwa wewe tu, kwa sababu limekufaa na umetimiza malengo yako na matakwa yako, basi ni ruksa kulifanya.
Kitu ambacho nakupendea shemeji yangu, ninapokutana na wewe huwa nafurahi sana, na furaha yangu inasababishwa na vitu vingi.
Naam. Naam.
Hasa ninapozungumza na wewe kuna vitu vingi navipata. Kwanza una ladha ya mazungumzo, lakini pia wewe ni mwingi wa historia. Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na uwezo wa kuhifadhi historia nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo ninapokuwa na wewe nashibishwa na vingi ulivyo navyo.
Ya, wanasema historia ni kitu muhimu sana, kwa sababu historia huwa inatukumbusha mambo mengi sana. Na kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Bwana Livingstone, huyu ni mzungu ambaye amegundua vitu vingi sana katika hili bara la Afrika. Aliwahi kusema maneno yafuatayo kuhusiana na swali la historia wakati anaandika kila kitu alichokuwa anakigundua. Alikuwa na wajibu watu akiwaambia kwamba tunaitunza historia kwa sababu ya vizazi vijavyo, kujua wao walifanya nini, na walikuwa na lengo gani na makusudio yao, ili mradi tu wale watakao kuja waweze kupata kuvisoma vizuri, kujua njia walizopita, walizotumia, ili wao hata kama wanakuja kuboresha tayari watakuwa wameshapata barabara na mwanga wa kujua wapi wanapita na wapi wasipite. Na hiyo ilikuwa ni maana yake ya kuichapa na kuiacha historia ambayo mpaka leo vizazi na vizazi vinasoma kuhusu Livingstone.
Basi sawa, mimi acha niendelee kumsubiri naye msubiri wewe, kama una ruti zako nisikusubirishe hapa.
Nashukuru sana kwa sababu ni jambo la heri kukutana na wewe Bwana Ibrahim Hamed Kitimbu. Haya bwana shemeji.
Haya shemeji bwana. Haya.
Mjomba, mimi mpaka sasa hivi lile swala kuhusu babangu sielewi kabisa. Yaani naona wewe unanizungusha, mama naye ananizungusha. Alafu mjomba, kingine mimi nishakuwa mtu mzima na haki yangu ya kujua babangu ni nani na anakaa wapi. Kwa hiyo mjomba, nikija kumtafuta babangu mimi mwenyewe nikamjua babangu ni nani, aisee mjomba, nitawachukia sana.
Nakuelewa sana mjomba kwenye hili ambalo unaliongea, na natambua vyema shauku yako ya kutaka kumjua baba yako, lakini kama nilivyokueleza hapo awali, mimi sina mamlaka ya mwisho ya kukufanya wewe umfahamu baba yako ama kukupeleka kwa baba yako. Mwenye hilo jukumu ni mama yako mzazi, kwa sababu yeye ndiye anayejua nini ambacho kipo kati yake yeye na baba yako mzazi. Mimi ni mjomba tu, ingawa namfahamu baba yako na kujua anapokaa, lakini hilo halitoshi kunifanya mimi kuwa na kipaumbele cha kukupeleka wewe kwa baba yako na nikakukabidhisha. Leo nitakutajia jina halisi la baba yako mzazi. Uko tayari kwa hilo? Baba yako mzazi anaitwa Ibrahim Hamed Kitimbu. Huyo ndo baba yako mzazi. Lakini hilo swala la pili la baba yako anaishi wapi itakuwa ni wakati mwingine, iwapo nitaona mama yako amefeli zaidi kwenye hili swala la wewe kumtambua baba yako.
Yaani leo mpenzi wangu unaonekana una furaha sana.
Sana nina furaha.
Hem, niambie furaha yako inasababishwa na nini?
Yaani leo mjomba kwa mdomo wake mwenyewe amenitajia jina la babangu. Yaani nina furaha sana.
Haya, unaweza kuniambia jina la babako ni nani?
Jina la babangu mzazi Ibrahim Ahmed Kitimbu.
Jina la babako ni nani?
Ibrahim Ahmed Kitimbu.
Umekosea kutaja jina ama mjomba ndo amekutajia hilo jina ambalo wewe unalinukuu sasa hivi kwa kuniambia mimi?
Mjomba mwenyewe ndo amenitajia.
Huyo mjomba wako amezaliwa na mama yako wewe mzazi?
Ni ndugu kabisa.
Kwa hiyo wewe unaitwa Amina Ibrahim Ahmed Kitimbu?
Ndiyo.
Mambo.
Poa.
Habari yako?
Salama.
Kwema?
Nashukuru. Mnafahamiana?
Hapana, simfahamu.
Hebu niambie, baada ya wewe kunifahamisha kuwa babako mzazi anaitwa Ibrahim Ahmed Kitimbu, nini unataka nikifanye mimi hapa?
Nimekupa hizi taarifa lengo ili uweze kunitafutia babangu.
Nikutafutie baba yako, nishirikiane na wewe, sio?
Ndio.
Sawa, nimezipokea taarifa zako kwa mikono miwili yote, na nakuahidi naenda kukuhangaikia mpaka umpate baba yako Ibrahim Ahmed Kitimbo. Ila Amina, katika kipindi ambacho unatakiwa usihangaike hangaike ni kipindi hichi, na kuhakikishia haki ya Mungu unaenda kumwona baba yako mzazi baada ya mateso yako yote, miaka yote ya maisha yako. Na nikuombe Amina, usiende kwa Mshua bila taarifa zake, kwa sababu Mshua mwenyewe ni mimi. Lakini Amina, beba ujasiri, uwe tayari kubeba ujasiri wa kumshuhudia baba yako mzazi. Haitakuwa jambo rahisi sana kwako na kwa yoyote ambaye anakufahamu wewe. Nikuombe Amina, kitu ambacho kipo kwa sasa ni wewe kujituliza, kwa sababu dalili za kumwona baba yako mzazi zipo katika dhamana yangu mimi hapa Mshua. Usije mruhusu mama yako akupeleke kwa baba yako, inatosha kwangu mimi tu, inatosha. Usije nyumbani pasi na kukuruhusu uje.
Kwa hiyo ndio hivyo dadangu, kama nilivyokuambia, maana tumeambiwa wewe ndio unamkuadia Mshua.
Kwa hiyo mnataka kuniambia nyinyi wote hapa tayari mmeshafika kwa Mshua?
Ndiyo, tushafika. Na yule baba katufirigisa anavyotaka tutamleta 100. Sio ile dadangu, tumeishiwa kukopwa tu.
Sasa kwa mimi ninavyojua taratibu za Mshua, hakuna mwanamke yote ambaye anatakiwa kwenda kwa Mshua bila kupitia kwangu. Nyinyi mmewezaje kujikusanya mpaka kwenda kwa Mshua? Imekuwaje kwaje?
Kwanza dada, samahani, maana sisi ni shida zetu tu zilizotufanya mpaka tumjue huyo Mshua. Tunadaiwa kodi hapa tulipo unavyotuona dadangu. Maisha yetu sisi sasa hivi yamekuwa magumu. Ujue magumu, tukamsikia huyo Mshua kwamba ukifanya naye mapenzi anakupa hela. Na sisi tukashawishika kama unavyotuona sisi, tukashawishika, tukawa tunamtafuta huyo Mshua anaishi wapi. Pita huku pita kule, tukakutana na mdada. Huyo mdada tukamuuliza, unamfahamu Mshua? Akatuambia mahali anapoishi Mshua. Tukafika mpaka kule. Dadangu ninavyokuambia, sitaki kukuelekeza sana, mpaka leo inaniuma. Tumefanywa na anachokijua yule Mshua. Mapenzi tumefanya nakwambia, lakini hajatupa hata 100. Tumeishiwa tu kukopa nakwambia. Tumekopwa na yule Mshua.
Kwa hiyo wadogo zangu, nyinyi hamjaona njia yoyote ile ya kutafuta pesa mpaka muende kufanya mapenzi na Mshua? Hata kama mna uhitaji wa kulipa kodi, hakuna njia nyingine mlioiona?
Kama unavyotujua sisi wasichana wa sasa hivi hatutaki kujishughulisha na mikazi migumu. Tunataka kamseleleko, na hivyo tulivyosikia huyo Mshua anataka tu hivi vidude imadi atupe hela. Kwa hiyo tukaona kabisa ni njia rahisi, ili mradi tuvitumie tupate hela. Kwa hiyo dadangu, tunaomba tu tusaidie.
Haya, kama mliweza kufanya nyinyi kila kitu kwa maamuzi yenu, mmejipeleka hadi kwa Mshua na mmefanya mlivyovifanya, mwisho wa siku mmekopwa. Kilichowaleta kwangu ni nini? Labda niwasaidie nini?
Ndio maana dadangu nimetanguliza neno samahani mwanzo, kwa maana tulikuwa hatujui kama wewe ndio kuadi wa Mshua. Laiti tungejua haya yote yasingetokea na hata tusingefikia huku. Kipindi tunatoka kwa Mshua jana, tupo njiani, huyu dada anaongea, nafikiri yeye lile tendo kule ndani hajalifanya, akati yeye ndo alikuwa anashughulika kuzidi sisi. Sasa akatokea binti akatusikia maongezi, hatuna budi tukamwelezea A to Z, akatueleza kila kitu kuwa tumtafute Daisha, wewe ndo kila kitu kwa Mshua. Ndo tumekuja hapa dada yangu, tunaomba utusaidie. Sisi tuna shida na hela, tuna shida na hela kabisa dada yangu, tuzipate tu hizo hela.
Hatari. Ila mabinti wa siku hizi mna viranga nyinyi, sijawahi kuona watoto wazuri. Mnawezaje kuzuana zuana kama mizoga, mnaenda sehemu ambayo hamna uhakika nayo? Kwanza niwape pole, ila kingine niwapongeze pia, kwa sababu Mshua wangu najua hana baya. Bahati nzuri aliwaelekeza akawapa tu maelezo ambayo amenyooka kwamba mimi ndo kila kitu kwa Mshua, si ndio? Kweli mmekopwa, ila tu kutokana na vielele vyenu, ila kwa upande mwingine pia mmeenjoy, si ndio?
Tumeenjoy wapi? Tumeenjoy wapi? Yaani dadangu tu nikwambie, Yaani ndo kwa mara ya kwanza ninavyokuambia tumeenda kufanya sex group. Sijawahi kufanya, sijui unanielewa? Na hivi sijapata hata 100. Nimeishia kukopwa tu na kufanywa anavyojisikia yeye. Kwa dadangu ni hivi, kama unaweza kukusaidia kupata hiyo pesa, tusaidie tu tupate.
Ila sio mbaya, hapa mlipofika ni mahala sahihi kabisa. Kama mlivyoelekezwa, aliwaelekeza wala hajawaongopea. Mimi kweli ndo mhusika wa kila kitu. Niwahakikishie tu pesa mtapata kwa Mshua, kwa sababu Mshua anajua kuitendea haki. Vile unavyomburudisha na ndivyo naye anavyokulipa. Kwa hiyo niwahakikishie tu pesa ipo, mtaipata endapo tu nitaongea na Mshua kuhusu nyinyi. Na kama nikifanya hivyo, bila shaka nyinyi wote mpo tayari kuendelea na hii biashara, si ndio?
Hivi dadangu unaelewa siwezi. Hivi unanielewa? Siwezi kurudi wapi? Kwa Mshua. Tulivyofanya vinatosha. Kama mapenzi siyajui, nimejua kwa yule baba. Siwezi kurudi. Si unanielewa? Hao wawili hao unaweza ukawarudisha wakapata hiyo pesa na kuendelea hata kufanya. Kwa mimi nisaidie kupata pesa, nibaki uniweke pembeni. Yaani nakwambia kwa herufi kubwa, siwezi kurudi kwa Mshua.
Sasa mdogo wangu, hapo cha ajabu ni nini? Hata kama hiyo sexy group ndo mara yako ya kwanza kuiona kwa hiyo Mshua ndo umefanya kwa mara ya kwanza. Kama mara ya kwanza unaweza kufanya ukamaliza, unashinda nini kurudia kwa mara ya pili?
Hivi dadangu nielewe au? Yaani unanipandisha wazimu hata sikuelewi. Hivi si unanielewa? Mimi nitoe katika grupu la kurudi tena kwa Mshua. Unaweza kusaidia pesa, nisaidie uniweke chonjo. Huwezi, wasaidia hawa wawili hawa. Huenda wana uhitaji wa kurudi kwa Mshua, lakini kwa mimi.
Haya, na nyinyi wengine mnaungana kama mwenzenu kwamba mnaitaka tu mpewe hela yenu ambayo mmeifanyia kazi mara ya kwanza, au nyinyi mpo tayari kuendelea na hii safari?
Shoga yangu, mimi pesa naitaka na niko tayari kwa lolote, kwa vyovyote.
Sisi tunachohitaji sisi hela tu. Lakini huyu anayetaka sijui huku mara huku, wewe achana naye.
Kuna masharti mawili matatu tu ukiwa umeingia kwenye grupu hili, kwamba ili ukutane na Mshua kama mlivyoambiwa, mimi ndo connector wa kila kitu. Na sheria nyingine kwamba unapoenda kwa Mshua mimi ndo ninaitoa ratiba, sio? Mnanielewa? Hautakiwi mtu kukurupuka tu huko ulipotoka umebanwa na haja zako, kama unaenda kujisaidia chooni unakimbilia, hapana. Lazima mimi ndo nikwambie wewe utahitajika kwenda au wewe ndo utahitajika kwenda au wote mtatakiwa kwenda kwa pamoja. Mimi ndo natakiwa nifanyaje? Nipange hivyo vyote. Kingine, ukiachana na hizo ratiba, swala la wivu kwa Mshua ni mwiko. Maana hii ni biashara. Ukitaka mpenzi wa kumuonea wivu, basi tafuta wa kwako huko mtaani kwenu ambaye akufanyie wewe tu peke yako. Yaani wewe ndio uwe mpenzi wake wa kudumu, wewe tu mmoja. Tunaelewana vizuri? Kwa Mshua baada ya kusema oh, namuonea wivu, sijui yuko naye sana huyu kuliko mimi, hicho kitu hakipo. Kama utabahatika kuchaguliwa mara kumi kumi, maana hapa tunaendana na ratiba. Kama utabahatika kuchaguliwa zaidi ya mara moja kwa mfululizo bila wewe kuhusika, hutakiwi kuwa na wivu. Unatakiwa utulize mshono, nafasi yako ikifika utaenda. Tunaelewana? Na wewe kwako ni hivyo hivyo. Ikitokea huyu ndo akabahatika kuchaguliwa mara nyingi zaidi, wewe unatakiwa pia utulie, ukae kwa kutulia, ujishikilie, hakuna wivu. Mweke akilini, baadaye tutakuja kuchenjiana hapa. Mnione hivi hivi, naongea na nyinyi kwa utaratibu, kwa upendo kama wadogo zangu. Ila ikifika kwenye swala la kuniharibia biashara yangu, aisee, mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Kumchenjia mtu dakika 0 sioni kazi. Kwa hiyo nilivyowaambia hivi, kama mnataka tuende sawa na nyinyi muenjoy maisha yenu mfanikiwe, muwe na masikio marahisi sana kunisikiliza mimi na kunielewa. Ila niwahakikishie tu muwe na amani, pesa yenu mtapata, tena mtapata zaidi na zaidi kuliko hata vile mlivyokuwa mkivitarajia kuvipata. Sawa?
Asante Mwenyezi Mungu, maana utakuwa umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, maana tuna shida na hiyo pesa sikwambii.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Wewe umefuata nini?
Mshua, yani leo nimekaa nyumbani hata sielewi, nimeamua tu nije hapa kwako afu nimekumisi.
Nilishakukataza kufika hapa. Makubaliano yangu mimi na wewe hapo Ni kwamba nikutafutie baba yako baada tu ya kunitajia jina la baba yako la Ibrahimu Ahmed Kitimbu, sio?
Lakini hiyo sio sababu ya mimi kutokuja hapa.
Amina, wewe unaelewa Kiswahili basi. We ni binti, kichwa chako kiwe kinafunguka unapoambiwa jambo lielewe. Kama nilikukataza, kwa nini uje bila kukuita? Lengo lako nini?
Nimemisi mizagamuo, ndio maana nimekuja hapa.
Amina, unanipa wakati mgumu mimi, alafu kuwa mwelewa. Wewe mbona mbumbumbu? Kila kitu lazima uambie mara tatu mara nne. Kwa nini nilikukataza kuja hapa? Mimi amdadi baba yako mzazi.
Nini baba?
Yes. No, nimekosea. Baba yako mimi, lakini baba yako kwa sababu ya baba yako ninayemtafuta. Kuwa na uelewa. Nahangaika na mtafuta baba yako, na nilikuahidi kwamba lazima utamuona kwa macho yako, si ndio?
Sawa, lakini we sio baba yangu, we ni mpenzi wangu. Lakini mshua yote 9 10 tuache bwana. Mimi
Usijimshuishe msichana, vipi? Kwa nini unajimshuisha? Nimekukataza. Na kama kuna uwezekano kuanzia leo hii mahusiano yetu mimi na wewe iwe basi, usinipende na sitaki kukupenda.
Sasa kwa sababu gani jamani?
Kwa sababu mimi nafanana na baba yako, tuna kama uwiano mimi. Usije ukajisikia vibaya, ila ndio iko hivyo. Na nina malengo makubwa na wewe, ni kwa sababu najutia katika vitu ambavyo nimefanya kwenye ulimwengu huu. Mungu nisaidie, kwa nini najirudisha katika hali ya upendo kwako wewe, ile hali najua wewe ni mfano wa mwanangu, kwa sababu tu kuna mtu unamtafuta baba yako anayefanana na mimi.
Sawa, lakini wewe haujawa baba yangu bwana, usinifanyie hivyo mshua.
Kuwa mtulivu basi.
Afu mshua, mbona sikuelewi? Mara unasema baba yangu, mbona unatolea mifano, mbona sikuelewi? Kwani kuna nini?
Kilichonipata mimi baada ya kuvaa husika wewe kumtafuta baba yako, sitaki kuwa na huruma na wewe. Ukiambiwa amilika, wewe ni mtoto wa kike, si kama unaelewa vizuri. Mwanamke sahihi ni yule mwenye sikio la kusikia, sio mwenye mdomo wa kuongea. Kila neno aliongea yeye tu. Sikia, una masikio mawili, mdomo mmoja, masikio mawili ya kupaswe kusikia, alafu kuongea kuwe kuchache, vitendo viwe vingi kwa ajili ya maisha yako na kukanya. Sitaki nikuone tena hapa kwa mshua. Tunaelewana vizuri?
Mshua, lakini usinifanyie hivyo basi.
Elewa, elewa. Kama inatokea wewe ndo mwanangu, kama inatokea wewe ndo mwanangu alafu ndo tumeshafanya ya kuyafanya, nini kinatokea?
Mshua bwana, hebu acha hizo ndoto zako za linacha bana. Mimi ujue sikuelewi.
Unaweza kuondoka. Mimi si baba yako, si eti sorry. Mimi sinamtafuta baba yako wewe mzazi. Ibrahim Ahmed Kitimbu. Ndio mimi, lakini si kwa nini unashindwa kuelewa? Elewa basi, elewa. Mimi hapa ndo mhusika wa kila jambo. Sorry, nimechanganikiwa kwa ajili yako wewe. Mpaka najikuta naongea vitu kwa kujifananisha fananisha. Kwa nini? Nenda.
Sawa, ushavuruga. Hebu ngoja mimi niende zangu.
Ondoka zako. Kwa nini inakuwa hivi?
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Mpangaji mpya ona anavyojishaua.
Odi.
Ah, Aisha Bonge, Aisha Bonge, Aisha Bonge.
Niambie.
Mambo vipi?
Poa, kwema.
Nilikuwa najua ngoma mpya labda umeiagizia.
Oro tu.
Haki ya Mungu sitosheki.
Ndio tunakaa hapa?
Tukae tu hapa tuzungumze.
Bana, sio kule.
Ah, tukae hapa hapa bwana. Yaani nimechoka kishenzi yani. Kuna mambo muhimu nataka tuzungumze. Nikushirikishe na unipe majibu kwa sababu ili jambo linamhusu ndugu yangu wa karibu, rafiki yangu.
Niambie.
Jambo lenyewe ni kwamba rafiki yangu katika ufusika wake, umalaya wake, kushiriki mapenzi na wasichana wengi tofauti tofauti, imefikia wakati kati ya watu ambao alikuwa anawatumia katika kufanya nao ngono wasichana, kuna mmoja kati yao ni mwanae kabisa wa kumzaa. Yaani binti alikuwa ajui na wala huyu mwanaume alikuwa ajui, ila kilichotokea hapa katikati baada ya yote, mwanaume ndo ameanza kujua kwamba ana share na mwanae, lakini binti hajui kama bado anaendelea kushare na baba yake.
Mbona makubwa sasa? Mbona hiyo ni laana laana kabisa. Hivi kawezaje?
Sasa usiniseme, nimekuambia hivi.
Hilo jambo ni shauri mimi. Sasa unaniulizaje anawezaje kudate na mwanae wa kumzaa mwenyewe? Kwani walikuwa wanajua? Yaani jambo hilo linawezekana wafanye huku wanajua? Hawajui.
Hebu sikia nikwambie. Kwa hapo kwa haraka haraka, maana bado tunaongea tu ni kama story, lakini sidhani pia kama itasaidia. Mwambie rafiki yako aachane na mtoto wake.
Unasemaje?
Aachane naye.
Yaani nani amwache nani?
Huyo rafiki yako amwache binti yake.
Hivi wewe Daisha unanielewa vizuri? Binti anampenda sana baba yake mzazi kushiriki naye mapenzi. Na binti inasemekana huyo binti mwenyewe, kwa sababu sio binti yangu mimi, inasemekana huyo binti mwenyewe amewakataa wanaume wengi, na mwanaume anayempenda katika maisha yake ni huyo babake mzazi. Binti hajui kama anashiriki mapenzi na babake mzazi, ila baba mzazi ndo anayejua. Yani amegundua juzi juzi, si jana si juzi, yani wiki hizi hapa, kwamba yeye anadili na mwanae. Sasa huyu mwanaume anawezaje kuachana na yule mwanae wakati mwanae akafa kauza kwa baba yake na hajui kinachoendelea?
Hichi kibarua. Mwambie atumie njia hiyo kumkataa mwanae, atafute njia yoyote ile ya kumfanya yeye agombane na mwanae waachane. Kama ikishindikana hivyo, basi amshirikishe mama yake.
Hivi wewe Daisha una akili wewe? Wazazi walioachana kwa muda mrefu, mtoto akakulia kwa mwanamke, alafu leo hii yani mimi hapa nikamwambia mzazi mwenzangu kwamba nimeshiriki mapenzi na mtoto wetu, binti yetu, atanielewa kweli? Huo ni mfano nimejitolea mimi, yani vuta picha kwamba mimi yani ndo linaniumiza hapa. Huyo mzazi mwenzangu atanielewa kwamba eti nimwambie kirahisi nimeshiriki na mwanetu kufanya naye mapenzi, alafu nitegemee nini kutoka kwake?
Kwa mimi nakuua kusema ukweli.
Umeona sasa? Alafu sasa unataka mimi nikamwambia mzazi mwenzangu kwamba nimeshiriki mapenzi na mwanangu? Kweli?
Binadamu tumeumbwa tofauti, lakini kwa hiyo siwezi kujua yeye atalipokeaje. Yeye aangalie kati ya hizo njia mbili ambazo nimekupa, ambayo atakaiona yeye ni rahisi atumie kati ya hizo. Tofauti na hapo no way. Ila kwa kifupi hiyo ni kesi. Yaani kuna uwezekano mkubwa sana wa watu kupoteza maisha kwenye hiyo issue.
Yaani hapo atakayejiua ni nani kati ya kundi la watu uliowataja? Yaani nani atajiua? Baba, mama au mtoto mwenye kujiua hapo? Elezea vizuri. Naona kama kuna kitu kinazidi kunichanganya hapa.
Haswa kwa huyo binti. Maana kaharibia malengo yake. Wewe from nowhere tu unaambiwa umedate na babako. Si laana hiyo umejitia kwenye maisha yako. Na inaweza kaleta shida hata mama yake mwenyewe kujiua, sio mtoto tu. Unajua hiyo ni kesi kubwa.
Aisha, mimi naona ushauri wako unanishauri ushauri mzuri, lakini sasa kuna kitu mimi sijaelewa. Sijaona ushauri wako.
Sasa wewe unataka nikushauri nini hapa?
Unishauri kutokana na nilichokiuliza. Kwa sababu naona unanipa tu maelezo, tena naona kama unanikanya. Sasa ndo nini?
Sikia nikwambie. Mwenzio akinyolewa weza kwako tia maji. Hichi kilichomlamba rafiki yako, soon na wewe kitakulamba, kwa sababu tabia zako wewe na za rafiki yako yani ni hizi.
Mimi najitambua. Mimi hapa najitambua. Hapa tunamtolea mfano rafiki yangu mimi ndo ananiumiza kutokana na matukio ambayo ameyafanya yeye na mwanae.
Eti eh? Sasa lakini mshua, kwani tofauti yako wewe na wewe rafiki yako iko wapi? Yeye ina maana naye mwenyewe tu ni malaya mbwa, anapita pita na vitoto mpaka akajikuta katembea na mwanae. Wewe naye si ndio wale wale baba mmoja mama mmoja.
Sasa mbona kama unanikanya? Mbona kama unaniambia mimi? Wakati hilo jambo lilikuwa ni la mfano tu.
Si ndio tunatolea mfano?
Kwa hiyo mfano ndio uje kwangu mimi. Yaani mimi ndio nimetembea na mwanangu.
Mbona ulijitolea mfano hapo ukachukulia kwamba uhusika kama umelivaa hilo jambo la kwako, na mimi nimekutolea mfano.
Linaniumiza kwa sababu ni mtoto wa rafiki yangu na rafiki yangu ndo wanaoshirikiana, sio mimi. Yaani mimi hapa kama ndio imetokea, si ndio kwa bahati mbaya. Mbona unanisema nishauri, nishauri sasa Daisha, nishauri kwani wewe kunishauri mimi? Mimi si ndo nani mshua? Mimi si ndo nakuwezesha wewe? Wewe si ndo unanitafutiaga? Inawezekana ikawa katika ulionitafutia mmoja wapo ndo huyo mwanangu, lakini huu ni mfano nasema mmoja wapo inawezekana ikawa mwanangu, mfano kwa rafiki yangu. Nielewe.
Baba wewe. Ukiona ni ushauri ndo nishakushauri. Na ikiwezekana inabidi uchukulie tu kama nimekukanya, kwa sababu ninachokiongea nina uhalisia nacho. Mimi ni mwanamke, mimi ni mama, alafu wanawake tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo hata huyo mwenzangu naona kilimlamba ndo maana akaachana na mwanaume wake. Lakini mwisho wa siku kwenye harakati za maisha mtoto ndo hayo kayavagaa. Kwa hiyo na wewe baba, ikiwezekana jishikilie. Kweli naongea, hii ni kazi yangu mimi kuletea wewe wanawake. Lakini kuwa makini.
Nilidhani wewe ndio suluhu ya kwangu mimi katika hili ambalo likuta, ila naona unanichanganya.
Eti
Japokuwa sisi ni binadamu, inawezekana hilo jambo likatokea. Najitambua.
Ngoja tuone, kwani tunaongea sana basi.
Sijafanya, kama imetokea ni kwa bahati mbaya, sijafanya kwa makusudi, ndio nakuchana.
Ina maana mimi nikusudie kabisa kwa mwanangu kumzaa mimi. Ili iweje sasa? Wewe unafikiri ni jambo rahisi? Ni kitu kigumu mno. Na natamani asijue kabisa binti. Sijui nini nifanye ili asijue. Nachanganyikiwa.
Odi.
Hey, Daisha nini tena? Wewe umekuja kufanya nini?
Mimi hapa nimekuja kufuata hela.
Hela gani sasa?
Kwani wewe ulitupatia pesa baada ya shughuli nzima tulifanya?
Yes, nimekumbuka. Nimekumbuka. Nyie ndio mliokuja jana?
Ndio.
Ah, vizuri. Kwa nini hamjapita kwa Daisha?
Yaani ninavyokuambia tumeenda huko kwa Daisha, lakini hajatuonesha ushirikiano wowote. Hajatupa hata hiyo hela, hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo tukaamua tuje sisi wenyewe. Tunataka hela, tuna shida wenzio.
Kama aliwaambieni mje, maana yake mmeshaongea kila kitu na kiko vizuri. Si ndio?
Ndio.
Sasa kama mko vizuri, mtamalizana naye yeye. Na yule ndo mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye yeye namalizana naye. Nikishamalizana naye yeye, kila kitu kinakuwa shwari. Sasa mmenikuta na stress na mambo yangu mengi katika hiki kichwa siku ya leo. Je, mmekuja kupiga story au mmekuja tukamalizane? Niondoe stress.
Vyovyote vile.
Good. Mwenzenu yule yuko wapi?
Yule shughuli imemshinda, sijui unanielewa.
Jana alikuwa anajifanya mfahari. Kwa hiyo nikaenda naye nginja nginja. Na nyie mmeona, nyie ambao mlikuwa kama mnajaribu hivi ndo kidogo mmepata nguvu ya kuja leo. Sasa leo liwalo na liwe. Jana ile sijafunga butululu wala sijafunga kilemba hata cha Zanzibar. Vumbi la Kongo aliyehusika. Alibaki tu ngaliba wangu ndo ambaye alifanya kazi. Huyu mwamba katailiwa na kisu cha kukatia nyanya. Porini huko nikakaa miezi mitatu naimbiwa nyimbo, na kila nyimbo moja kila siku natakiwa uitafsiri. Kwa siku naimbiwa nyimbo 12 ikiwemo Lyangongongo, Akadedeni Kauluka Tepe. Wanaoelewa hili jambo lazima watajua kwamba kweli mtoto wa Jando. Mnaruhusiwa kupita ndani.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoisha amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
ana vituko, ona sasa anavyofanya. ana vituko, ona sasa anavyofanya. ana vituko,
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji, Huyo
ana vituko, ona sasa anavyofanya.